Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imemhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela Diana Bundala maarufu Zumaridi kwa kosa la kuwazuia askari polisi kutekeleza wajibu wao na maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Kesi hiyo imeitwa leo Januari 25, 2023 kwa ajili ya kutolewa hukumu, ambapo hakimu mkazi mfawidhi anayesikiliza kesi hiyo Monica Ndiekobora amewafutia shtaka la kwanza ambalo ni shambulio la kudhuru mwili kwa washtakiwa wote 9. Hata hivyo, mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili imewatia hatiani washtakiwa watano kati ya 9 katika shtaka la pili na la tatu, akiwemo mshtakiwa namba 1 Diana Bundala maarufu Zumaridi ambaye amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela ambapo atatumikia mwezi mmoja kutokana na kukaa mahabusu kwa miezi 11, huku wenzake wanne wakihukumiwa kifungo cha nje kwa mwaka mmoja kwa masharti ya kutakiwa kuripoti kituo cha polisi. Eric Muta ambaye ni wakili wa utetezi amesema ataongea na mteja wake Zumaridi ili kujua kama ameridhia adhabu iliyotolewa na mahakama ama wakate rufaa. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Tulikuwa tunakabiliwa na mashtaka matatu ambapo mahakama washtakiwa wote 9 hawajakutwa na hatia kwenye shtaka la kwanza la kumshambulia na kumjeruhi askari anayefahamika kwa jina la Inspector James Mgaya. Lakini vile vile mahakama imewakuta na hatia mshtakiwa namba 1, namba 4, namba 6 na namba 7 kwenye mashtaka mawili ya kuzuia askari polisi kutekeleza wajibu wake na shtaka la tatu pia la kuzuia afisa ustawi wa jamii kufanya kazi yake. Pamoja na hayo, imewaachia kwa masharti washtakiwa waliobakia isipokuwa mshtakiwa namba 1 kwa kuwa wanaripoti mahakamani kila baada ya miezi mitatu kwa mwaka mmoja kwa kifungo cha nje bila kutenda kosa lolote la jinai. Na mshtakiwa namba 1 amehukumiwa kwenda jela miezi 12 kwa kutoa miezi 11 ambayo ameshatumikia gerezani. Kwa hiyo atabakiwa na kifungo cha mwezi mmoja jela. Nasubiri kuzungumza na mshtakiwa namba 1 na wote ambao wamekutwa na hatia kuona kama wanaridhika na hukumu iliyotoka au watatoa maelekezo ya kukata rufaa. Na kama watatoa maelekezo ya kukata rufaa, basi tutaleta kusudio la kukata rufaa haraka iwezekanavyo.